Je, umewahi jiuliza jinsi ulimwengu ulivyoanza kuwepo? Ikiwa uko na hamu na shauku kama mimi ya kujua jinsi ulimwengu ulivyokuja kuwepo, basi kipindi hiki nilichokuandalia kitakuwa cha manufaa sana kwako. Tangu jadi, wanadamu wameng'ang'ana kutafuta majibu ya swali hili ngumu kwa njia mbalimbali, kutoka kwa hadithi za kale hadi kwa utafiti wa kisayansi wa kisasa. Habari njema ni kwamba hivi sasa tunakaribia sana kupata majibu. Mnamo tarehe 25 Desemba mwaka wa 2021, taasisi ya NASA kule Marekani ilirusha kwenda anga za juu darubini ya kipekee iitwayo James Webb Space Telescope, ama kwa kifupi JWST, ambayo itatumika kutafuta majibu ya swali hili. Sababu ya kutengeneza darubini hii ni kuwezesha wanadamu kutazama kuzaliwa kwa ulimwengu. Darubini hii ya ajabu ina uwezo wa kutazama makundi ya nyota na galaksi kwa njia ambayo haijawezekana hapo awali. Baada ya safari ya siku 30, darubini hii ilifika kwenye kituo chake cha angani na kuanza kutuma picha za kuvutia mno takriban kilomita milioni 1.5 kutoka duniani. Kwa kutumia uwezo wake wa kupiga picha ya miunzi ya moto, yani infrared radiation, darubini hii imeweza kutupa taswira ya ulimwengu ulivyo mkubwa na ulivyojaa galaksi na makundi ya nyota. Wanaastronomia kote duniani walipokea habari za darubini hii ya James Webb kwa furaha isiyo na kifani, kwani picha zake zitatumika kutafuta majibu ya maswali kuhusu chimbuko la ulimwengu na matukio yaliyotokea wakati wa kuzaliwa kwake. Kulingana na utafiti wa kisayansi, inakadiriwa kuwa ulimwengu una miaka bilioni 13.7. Hii inamaanisha kuwa darubini hii ya angani ya James Webb itaweza kusaidia kutazama nyuma hadi sekunde za kwanza wakati ulimwengu ulizaliwa. Hii ni hatua muhimu sana katika historia ya binadamu, kwani inaweza kutusaidia kuelewa mahali petu katika ulimwengu huu. Bila shaka, ugunduzi huu unaweza kuamsha mjadala kuhusu uhusiano kati ya sayansi na imani. Je, imani zetu za kidini zitaweza kuendana na ukweli mpya wa kisayansi? Hii ni swali ambalo kila mmoja wetu atalazimika kujibu mwenyewe. Ni matumaini yangu kwamba maandalizi haya yamekusaidia kuelewa kwa kiasi umuhimu wa darubini ya James Webb Telescope na uwezo wake wa kubadilisha uelewa wetu wa ulimwengu. Je, matarajio yako ni gani kuhusu ugunduzi ujao? Shiriki mawazo yako katika sehemu ya maoni hapo chini. Asanteni.